Abdi Kakolanya anaokota kwenye nyavu, zimeitika.
Karibu katika makala fupi ambayo inaelezea matukio matano yaliyowahi kutokea katika Kariakoo Derby, ambapo tukielekea katika safari ya kuitazama dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa wiki hii mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Dar es Salaam Young Africans wakiwa ni wenyeji wa mchezo huo, ikiwa ni ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Safari yetu inaanzia Juni mosi mwaka 1968, ambapo hapa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club walikutana, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, ambapo Young Africans aliibuka na ushindi wa mabao 5-0. Mwaka 1977 Julai 19, Simba Sports Club aliibuka na ushindi wa mabao 6-0. Na katika mchezo huo ilikuwa ni hat-trick ya kwanza na ya mwisho, ambapo ilifungwa na Abdallah Kibaden King ambaye alifunga hat-trick katika mchezo huo ambao ulichezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mnamo mwaka 1996 sare ya magoli 4-4, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mechi iliyoshuhudiwa kuwa na magoli mengi zaidi katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Mwaka 2013 tarehe 20 ya mwezi wa 10, sare ya magoli 3-3. Mechi hiyo ambayo ilikuwa na mvuto wa namna yake, ambapo katika kipindi cha kwanza Dar es Salaam Young Africans walitangulia kufunga magoli 3 mpaka dakika 45 za awali zinamalizika, Young Africans alikuwa anaongoza kwa magoli 3-0. Kipindi cha pili kiliporejea, Simba Sports Club ambayo ilikuwa inaongozwa na kocha Abdallah Kibaden kama kocha mkuu na kocha msaidizi Jamhuri Kiwelu Julio walianza kuchomoa goli hizo, hatimaye mpaka dakika 90 zinamalizika sare ya goli 3-3. Magoli yote 6 yalifungwa katika goli la upande wa kusini katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mnamo Mei 6 mwaka 2012, Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa magoli 5-0. Mabao ya Emmanuel Arnold Okwi, Patrick Mutesa Mafisango, Juma Kaseja ni miongoni mwa mabao ambayo yaliipelekea simanzi kubwa Dar es Salaam Young Africans. Ndio mwaka ambao Simba Sports Club waliutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Milovan Cirkovic kutoka nchini Serbia. Mwaka 2008 katika kombe la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati almaarufu kama Kagame Cup, katika kutafuta mshindi wa tatu, Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans hawakupeleka timu uwanjani na hatimaye Simba kupewa ushindi kwa kuwa mshindi wa tatu. Ndipo uongozi wa chama cha mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati almaarufu kama CECAFA kuipatia adhabu ya kutoshiriki mashindano hayo Young Africans kwa muda wa miaka 3. Young Africans waliikimbia Simba katika mchezo huo. Lakini mnamo mwaka 1969 Machi mosi katika ligi kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club nao pia waliikimbia Young Africans, ambapo hawakupeleka timu uwanjani na hatimaye Young Africans wakapewa alama 3 na magoli 3 bure. Yalijirudia tena mnamo mwaka 1986 Agasti 10, ambapo Simba Sports Club pia hakupeleka timu uwanjani na Young Africans akapewa alama 3 bure kabisa katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Vituko viliendelea kujionesha katika dabi hii ya Kariakoo mnamo mwaka 1989 katika mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania Bara, ambapo Simba Sports Club katika mchezo uliokuwa ni wa kuvuta ni kuvute, mechi iliyomalizika katika dakika 45 tu za kwanza, ambapo Simba na Yanga iliisha kwa sare ya kutofungana licha ya mchezo huo kutoshindwa kukamilika dakika zote 90. Kipindi cha kwanza kilikamilika kwa suluhu ya 0-0, lakini kipindi cha pili Simba Sports Club hakutokea uwanjani, hakurejea tena. Young Africans akabeba tena alama 3 muhimu.
Mchezaji ambaye amefunga magoli mengi katika dabi hii ya Kariakoo ana magoli 12 kibidoni. Huyu si mwingine bali ni Musa Hassan Mgosi, Mtanzania kutoka Tanga. Bao lake la mwisho katika mchezo huo wa Simba na Yanga ilikuwa ni Aprili 18 mwaka 2010, ambapo alifunga bao la tatu. Katika mchezo huo Simba iliibuka na ushindi wa magoli 4-3. Goli la tatu ndo lilikuwa ni goli lake la mwisho kabisa kufunga mchezaji huyo. Katika mechi hiyo Musa Mgosi alifunga mabao mawili pekee katika mchezo wa Simba na Yanga, ambapo Simba aliibuka na ushindi wa magoli 4-3. Mabao ya Simba yalifungwa na Uhuru Selemani Mwambungu ambaye alifunga bao la kwanza katika dakika ya 5 ya kipindi cha kwanza, kabla ya Athumani Idi Chuji kurejesha bao hilo dakika ya 31 kipindi cha kwanza. Musa Hassan Mgosi alitokea bench, aliingia katika kipindi cha pili akafunga bao la pili na la tatu. Jerison Jerry Tegete alifunga bao la pili na la tatu kwa Young Africans kabla ya bao la nne kufungwa na Hilary Echesa ambaye baada ya kufunga bao hilo alishangilia kwa kuvua shati na hatimaye mwamuzi katika mchezo huo alimzawadia kadi nyekundu. Hizo ni miongoni mwa rekodi tu ambazo zimewahi kutokea katika dabi ya Kariakoo, japokuwa kuna rekodi nyingi zaidi ama matukio mengi zaidi ambayo yamewahi kutokea katika mchezo huu wa Simba na Yanga. Nini kitakachotokea siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022? Tusubiri tuone. Je, ni Fiston Kalala Mayele ama Jenerali Moses Phiri ambao wamekuwa wakizungumzwa kwa hivi sasa wanaweza kwenda kuamua matokeo? Huku Dar es Salaam Young Africans wakiwa na hasira kali baada ya kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hasira zao wanataka kwenda kuzimalizia kwa mtani wao Simba Sports Club. Baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Young Africans amekuwa na hasira hivi mbele ya mtani wake Simba. Simba amemkosea nini Young Africans mpaka hasira zake akazimalize? Na baadhi ya wengine wanajiuliza Yanga afungwe na Al Hilal Omdurman, hasira zake akamalizie kwa Simba Sports Club. Wewe una swali gani ambalo unajiuliza? Mimi sifahamu. Simulizi hii imeandaliwa nami Zinjaman, daktari bingwa wa michezo ulimwenguni kote.